Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja nikaumia mguu, ilikuwa 2021 Disemba tarehe 24, niliangukiwa na ukuta wa nyumba nikiwa niko kazini, mguu ndo huu, kisigino kikatoka hicho. Kisigino kilitoka, lakini hata sikujua kama nitaweza kukanyaga ama kusimama kama hivi, lakini Mungu ni wa maajabu. Nimesimama tena na ninatembea. Nilikuwa nikitembea na scratch, lakini sasa hivi ninatembea mwenyewe na miguu yangu miwili. Mguu ulikuwa ukatwe, lakini nikasema huu mguu wangu hautakatwa. Nilipelekwa Port Reitz pale, daktari akanikataa. Mwanzo alianza kuficha yule daktari mkubwa, akasema daktari wa surgery hayuko. Wakatupitisha huku na huku, wakasema mwanzo huo mguu lazima ukatwe kwa sababu umeoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikiwa pale kwa kitanda, tulikuwa na mama mwingine jirani yangu, akaniambia, dada, omba, mwambie Mungu nakataa huu mguu usikatwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia wewe omba, hata usiogope. Namshukuru Mungu kwa sababu niliomba, yani kulikuwa vibaya hata hivyo yenyewe, lakini wakati nilimuita Mungu, yale maombi niliona kuna kauka. Na ilipofikia saa 11 jioni, yule daktari pale tulikosana, kwa sababu alikosana na wale wenye walikuwa wamenipeleka. Akaambiwa tuandikie kama tutaenda Makadara, akakataa. Basi mimi nikachukuliwa nikapelekwa Mikindani Medical pale. Namshukuru Mungu, nilimuona Mungu. Manake nilipofika pale, yule daktari kitu cha kwanza aliniambia, hebu chezesha vidole. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyochezesha vidole vyote vilikuwa havichezi, lakini hiki cha mwisho kidogo hicho peke yake ndo kilikuwa kinatingika hivi. Akaniambia basi mguu wako uko sawa, hautakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nilimuona Mungu sana. Mungu alinitetea kwa hiyo hali. Yaani sijui kama nimpatie nini. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru nilipelekwa theater pale, nikaenda nikakatwa hizo nyama, zikapunguzwa punguzwa, lakini bado Mungu alizirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Na bado zinarudi. Sikujua kama nitaweza kusimama kama hivi na mimi kama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni wa huruma, Mungu wetu ni wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa natambaa kama mtoto mdogo, yani nilirudi kuwa mtoto mdogo, yani mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Ninatambaa na mikono nikienda haja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hii nimesimama. Sasa hii nimesimama, ninatembea, nafanya kazi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jina la Bwana litukuzwe sana. Hayo machache, mbarikiwe.
Tumpatie Yesu makofi mazuri. Amen. Haleluya. Unaona.